Bwana Yesu asifiwe. Na naamini tutabarikiwa. Haleluya. Tunajua people exist. Si ni ukweli? People exist. Bwana Yesu asifiwe. Countries exist, the sun exists, the stars exist. Bwana Yesu asifiwe. And we also exist. We are among the people. And I've just come to tell us this morning that God exists and He has it all figured out for us. God exists and He has it all figured out for us. Bwana Yesu asifiwe. I was watching something in my phone last week. So there's this person alisoma akapata degree, then there was no job. Bwana Yesu asifiwe. Ikabaki ako tu yeye na sister yake place wanaishi. So he had a car, lakini haikuwa ile brand sana. Bwana Yesu asifiwe. Inakaa mzee. Sasa while driving he saw a very beautiful lady. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile siku alikuwa amevaa nguo juu ni kama wanaona huyu dada. Sasa kila siku akimwangalia anasema, "This is my desire to have this lady." Bwana Yesu asifiwe. And then the guy hiyo siku akaenda he bought a new shirt, but viatu zilikuwa zinachoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia viatu zilikuwa mzee na karibu vidole zilikuwa zinatoka. So the lady alikuwa ameenda morning run, wakakutana kwa njia. So when the lady was running, yeye pia akatoka kwa gari akaanza kumfuata, akamwambia, "Excuse." Sasa the guy was just direct, akamwambia, "I like you and I would like you to be mine." So the lady turned back akamwambia, "You fool, what do you think you are doing?" Bwana Yesu asifiwe. Am I even your class? Am I your type? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, "You are my type now. I love you within my heart." Bwana Yesu asifiwe. And then the lady akamwambia, "My friend, just take away your nonsense. See how you are dressed." So akaanza kujiangalia, yeye akiona amenunua shati mzuri ya kubamba huyu msichana. Wakamwambia, "Even you can look at your own shoes. You are not in my type." Akamwacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. So the guy went akaenda sister yake yako penye wanaishi. Then he had a cousin. Bwana Yesu asifiwe. So this cousin of him ni mtu ako na pesa, mtu ako na nyumba mzuri, ako na magari, hizi Malexus zenye tunaona huku, Maharia, everything. He has it all. Bwana Yesu asifiwe. So the guy opted, akasema, because my cousin has everything and yeye hakuangi within the country, almost each and every week ana travel abroad. So because the guy alikuwa so intentional about the lady, akaendea cousin yake akamwambia, "Bro, there's a lady I like and she doesn't like middle ama low class people and I think you can help me." Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hii story, sometimes you can have people around you. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunaambiwanga ukitembea hivi watu wanakuita rich kid. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wewe hujui mateso. Bwana Yesu asifiwe. So you just figure it out. Ama wengine unaonanga anakwambia, "Nikitoka hapa hivi mi niko na connection." Bwana Yesu asifiwe. Because you feel ama you see ahead of you there are people you are counting on, people who will uplift you. Mwingine akitoka hapo aanze kuteseka. For you, you are just seeing life ikiwa that easy because there is someone ahead you are hoping to connect you. So huyu jamaa akaendea cousin yake. Cousin yake naye he usually mocks the guy. Anaambia, "Hey, maskini," anamtukana hizo vitu zote. But because the guy wants the lady, He accommodates everything, everything. Sasa ikafika mahali cousin yake akakubali, akamwambia, "Yes, I'll give you my house." Juu anataka huyu msichana akikuja ampeleke kwa nyumba ya cousin yake, aone venye yeye ni tajiri. Akamwambia, "I'm giving you the keys to my cars." Sasa after hapo amemfanyia hivyo, akamwambia, "Now my cousin, my shoes now zinachoma." Bwana Yesu asifiwe. Akasema, "Hey, you are really unbelievable. You cannot even afford the shoes." So akamtease, akamtease, the guy ana accommodate too because there's a goal, he wants to make that lady very happy. So the cousin akampatia viatu, akamwomba watch pia, akamwomba na manguo ndo akae fiti. Bwana Yesu asifiwe. So the following day akakuwa anatembea, ni kama alikuwa ana observe the venye this lady moves. So wakaenda in a mall, the lady time anatoka hivi, the guy pia akakuja hapo, amekuja na gari kubwa na kila kitu imechange. So ako na simu mbili. Bwana Yesu asifiwe. So anapiga tu, anamwambia, "My business in Italy," sijui nini. So the lady paid attention, akaanza kusikiza, akasikiza, akasikiza. So she herself akamapproach, akamwambia, "How are you? I see you look different," because she was attracted to the car, how this person is talking, how he's dressed now. Bwana Yesu asifiwe. So lady akamwambia, "What if we met today for dinner?" Akamwambia, "Today." And so the guy wanted to look expensive a bit. Akamwambia, "Today I'm having a meeting. I don't think it's possible, but we can do it tomorrow." So the cycle continued, waka continue commit. When the lady wants, tuseme anasema nataka kwenda kufanya facials, nataka makeup. And remember, the guy does not have any money. Amechukua sura ya mtu mwingine. Sasa ikifanya hivyo, he goes to the sister, anauliza the lady, "What amount do you want to make your facials?" The lady anasema, "I want 200,000." So because the guy, unajua sasa the venye he portrays himself, anajiportray kama tajiri. Juu akienda hata kwa nyumba ya that lady, anasema, "This does not look like my house. My house is bigger than this one. And you know, for me, usually the furnitures, I usually change them every month. I think I'll also nini build you a new house." Bwana Yesu asifiwe. So ikifika hivyo, the guy anaomba sister yake pesa. Sister yake anamwambia, "Unanifilisha, unanifilisisha juu naona hatuna pesa." Namwambia, "Just do it for me. I want to make this girl happy so that she can be mine." So the cycles continued, wakapanga wedding until they got married. Bwana Yesu asifiwe. So after they are married, the guy akamchukua this lady akampeleka kwao sasa, akamwambia, "This is the place of my parents, and here is where I usually stay." So the lady akaangalia the house disgust, akasema, "Okay, but hope we are going to our new house." Sasa the guy hapo kunini, akamwambia, "I lie to you." Bwana Yesu asifiwe. The lady got so furious, akatoroka hivyo mbio, akakataa kabisa kwenda kumfuata hadi kwa nyumba ya lady. Kumbe pia the lady lied. Bwana Yesu asifiwe. She was a substantial maid. Bwana Yesu asifiwe. Aliachiwa nyumba pia na bosi wake, akaachiwa magari, kila kitu. Sasa by the time the guy anambeg, anamwambia, this is not like that is the truth about me. The lady usually alikuwa anasema low class is not her type. So wakiendelea kuargue hivi, the owner of the house comes. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia, "So this is how you are doing with my property." Bwana Yesu asifiwe. And then the guy anamwambia, "What are you talking about? This is my wife's property." Anamwambia, "My friends, get out of here before I kick you out or I'm going to call the police." Bwana Yesu asifiwe. So they had no option. The lady sasa akarudi chini, anapigia bosi wake magoti, anamwambia, "I'm sorry." So the lady chased them away. Then the cousin wa huyu jamaa pia alikuwa asharudi.
So they are no longer staying there. Huyu mwenye alikuwa maid, mwenye alikuwa anasema hataki low class, yeye pia amefukuzwa, hana mahali pa kuenda, aliokotwa street. Ikabidi sasa amekuja kwa kina huyu jamaa. She has no option, she has just to come here. So wakaanza hivyo na nini rent, wakafukuzwa. Then the guy went to the cousin again with the same lady sasa. Akamwambia, bro, I want you to help me. Nisaidie tu pesa kidogo, nikipata I'll pay you your money. So the guy alimtease. Even sasa the lady mwenye alikuwa anasema hapendi low class, she started nini developing that compassion. Anaona ni kama huyu anamistreat huyu mwingine vibaya sana. Then akafika mahali aka acknowledge sasa the cousin akamwambia, ulikuwa unaringa sana ukiwa high school, praise you, you used to score A's in mathematics, all the nini, the gifts were you, and all of us we had nothing.
People used to coming to
So akamwambia, bro, I did not help you to make you happy. I only helped you to bring shame upon you. I only wanted you ukae kama hakuna kitu chochote.
chochote. Bwana Yesu asifiwe. So this story, sometimes you can rest upon people, ama you can sit as an individual, and then what is running out in your mind, oh, unaona tu everything concerning my life is figured out, everything is okay, I'm going to attain whatever I want because
I have people who will just help me. Bwana Yesu asifiwe. And then when you see the character of the cousin, yeye alitaka tu huyu jamaa aonekane fala, aonekane hana chochote, and then amfanyie hivyo akiwa peke yake, anamfanyia hivyo mbele ya msichana alikuwa anaomba vitu zake ndo ambambe. So the guy alikuwa so frustrated. The lady pia akakuwa frustrated, akamwambia, don't ever let someone do that to you. So they went back to praying ya kwamba Mungu awasaidie, because the guy had a degree, si ati hakuwa amesoma, ni ile tu opportunity hakuwa nayo. So after a period wakaomba, they refused because the cousin alireach an extent, anamoka anamwambia, I think there is a, I can help you. You have a beautiful wife. You can let her sleep with me tonight and I'll give you the money. So the guy was so frustrated, alikuwa so furious. But this lady later supported him. They prayed together. But at the end of the day, when he went again to apply for a job, he got a job because they had involved God in it. Same applies to our lives. Unaweza kuwa uko hapa hivi, many people have finished their exams, and many of us in each mind ina run tu. Nimesikia MC akisema we want the Ferraris, nimesikia stories za Audi, good houses. Bwana Yesu asifiwe. I usually thought like ukiwa primary upite, utaingia tu hivyo secondary, uingie college, and immediately ukishatoka nje hivi, your job is waiting for you, you get money, you get a beautiful wife, you get cars, you get a good house. Bwana Yesu asifiwe. But then life is a journey. Bwana Yesu asifiwe. I was talking to one of my friends, akatuambia currently the age yenye tunaishi, unapata like we have microwave mindset yenye wewe unaona tu nikitoka hapa nataka hii, nataka hii, nataka hii. We are not saying that haiwezi happen, tunajua ita happen. Bwana Yesu asifiwe. But for some, kuna mwenye utakuwa na yeye hapa atoke hapa nje and immediately they get whatever they were confessing. Kuna mwingine it will take a little bit of time. Kuna mwingine life would want to frustrate you so much. Bwana Yesu asifiwe, that even doubt God. So for that I got this kutuambia kwamba God exists. Bwana Yesu asifiwe. And he has it all figured out for us. Juu sometimes unaweza kuwa na mindset yako in your own mind, you are just thinking of Penye path yako iko straight hivi, but you never know what is on the path, you never know what is ahead. It's only God who knows it. And then huwezi jua God exists unless you have faith in him. As Hebrews 11 verse 6, Hebrews 11:6. The Bible says, "And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him." Hallelujah. Biblia, this verse asserts that faith requires believing in God's existence. Bwana Yesu asifiwe. And his role as a rewarder. Praise the Lord. Many people huwa tunakuja church, unapata ni kama most people huwa wana believe watu wanakuja church ni watu wenye wako so down, watoki popote, that's why they need help. But without God, because we know every other thing exists, but above all of them, God is above. Bwana Yesu asifiwe. And whatever you want in your life, whatever you desire, God is able to give you. It requires faith. It requires you following him, because when you put his trust unto the Lord, he will surely reward you. Hallelujah. God has the supreme authority over everything. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unaona sun inatoka east inaenda west, na hakuna kitu yenye inazuia the light of the sun. Bwana Yesu asifiwe. And for that to happen, sometimes yes, kunaweza kuwa na cloud, lakini miale ya jua lazima tu ipenyeze. Bwana Yesu asifiwe. That is because God is able to make everything possible. Tunaweza angalia Isaiah 46, Isaiah 46 verse 9 to 10. Isaiah 46, 9 to 10. The Bible says, "Remember the former things, those of long ago. I am God and there is no other. For I am God and there is none like me." Pastor. "I make known the end from the beginning, from ancient times. What is still to come, I say, my purpose will still stand, and I will do all that I please." Praise the Lord. The Bible is telling us that the Lord is God from beginning. Even before your end, He knows it all from the beginning. So whatever desire you have deep within your heart, deep within your soul, that goal you are chasing, we only need to remind the Lord that He who says He knows everything from the beginning. Ukiangalia story ya Joseph, all he had to pass through, but from the beginning until the end, God had all of it figured it out. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pitia challenges, unaweza ona ni kama whatever you wanted is not happening at that particular time. But neno linatuambia kwamba kwa wale ambao wako na Mungu, kwa wale ambao wanamwaminia yeye, anajua mwanzo wao na anajua mwisho wao. Same with Psalms 135 verse 6. The Bible says, "Whatever the Lord pleases, he does, in heaven and in earth, in the seas and in all deep places." Hallelujah. Ya kwamba chochote chenye Mungu anapenda anaweza kikifanya, iwe kwenye mbingu ama kwenye dunia, iwe kwenye sakafu ama kwenye maji mengi, he can still do it. Bwana Yesu asifiwe. And Evelyn Wanjiru akaimba akasema ya kwamba there is nothing you cannot do, for you alone are Yahweh. There is no mountain you cannot move.
You alone are Yahweh. So hatusemi ya kwamba tunapitia mashida sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza kuwa ministers and maybe by the grace of the Lord we don't choose where we are born. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Nderitu alikuwa anatufunza, anasema ya kwamba hauwezi sema like natamani ningezaliwa kwa kina Bishop Patrick ama ningezaliwa kwa kina Jackson. Bwana Yesu asifiwe. It's not all about the place. Bwana Yesu asifiwe. God saw that you are important to be in that particular place at that particular time. So he has everything concerning your life sorted. So unaweza pita hivi the crooked path, all you see is darkness. Kwa wale wenye wamebarikiwa, we thank God for you. But God is always there for us. He has a supreme authority and he is the one who knows the future and acts according to his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Ndo sometimes unapatanga umeanguka, sometimes unajua this thing is wrong to do, but you just find yourself you've already done it. But because he's full of compassionate, he's always there for you, always there for me, to make sure that we continue moving. God always has a plan and control over our lives. Tumesomewa Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. You can also project Ephesians 2 verse 10. Ephesians 2:10. The Bible says, for we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Hallelujah. Same word ukiangalia Psalms 138 verse 8. The Bible says that the Lord shall make right that which concerns me. Your mercy, O Lord, endureth forever. Do not forsake the works of your hands. And then Ephesians is telling us that you together with me, we are all God's workmanship. Hallelujah. Na Mungu hawezi umba kitu chenye hapendezwi nacho. Your existence pleases the God. Whether you are on the right path ama ujikwae, sometimes your existence still pleases God. And that's why many times we have a chance to repent. We have a chance to go back to his throne of mercy, seeking unto him, because we know he exists, he's always there for us and always stands with us. So ukiendelea kukua, unajua sometimes mtu anaweza ona hizi vitu wanarudianga tu, because if you did not need God, haungekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaambiwa sometime jana somewhere ya kwamba there is a preacher akasema you do not need God. Bwana Yesu asifiwe. And then hapo anamaanisha you do not need God. Alikuwa anarefer anasema ya kwamba if you feel in yourself that you can accomplish a task, why then should you need God? Bwana Yesu asifiwe. But then ukiinternalize, itafika mahali tu unajiambia enyewe I need God. Even if the task is so simple, you still need God. Bwana Yesu asifiwe. He has your beginning, he has your end, and that future you are yearning for, he'll always be there for you. He promises that what he has in store for you and me is good. He has preordained plans for a future filled with hope. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tunakuanga hatuna tumaini, tunaishi tu. Na ukiishi hivyo tu unapata, nipate bishop amevaa vizuri, nataka nivae hivyo. Nipate Maria naomba vizuri, nataka niombe hivyo.
You are living a life in you are never contented. Bwana Yesu asifiwe. But God has something in you. Also Romans 8:28. Romans 8:28. The Bible says, "And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose." You can also project Proverbs 19:21. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatu encourage ya kwamba yes, you as a Eric, you as Faith, you as Ann, maybe umesema this is what I want to do. Your heart is really big, beating unto it. Unaweza omba hata usikule because you want that thing to happen. But the Lord is the one that makes everything happen. You sometimes unaweza pata umeomba, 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 and then nothing is not happening. Kuna wakati mimi I trusted on someone juu alikuwa ameniambia mwenyewe, akasema, "Caleb, I'm going to give you 10,000," juu I had a debt ya school fee. Akaniambia, "By this date call me, I'm going to give it unto you." Na alikuwa with my dad, so alinipigia akisikia. So the day reached, I thought angetuma juu ni yeye alinipromise. Ikafika hiyo siku hakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, "If I don't send you the money, you will just call me and then I'll send you the money." So ikapita day one, nilifikiria ni kama maybe ameshikika kidogo. Ikapita day two, I called, line ilikuwa busy, akasema, "Kindly text." So I texted. He never responded. Ilikuwa ni kama some few months ago. Bwana Yesu asifiwe. And then I was a bit worried, we are going for our rurals na sina fee. But mimi hata nikachoka na yeye, nikamwambia mama, "I cannot continue calling this person." Mimi sikumwambia nipe pesa yake, ndiye mwenyewe aliniambia angenipatia, and because he's not into it, niachane nayo. Mama pia akaniambia achana tu nayo. So within the same week, dad alikuwa ameenda mahali tu, akaniambia, akanipigia simu akaniambia, "By this date utakuwa umepata pesa." So God opened another door, akanipatia the whole fee, kwa na zingine extra, and then I used them. But ule mwenye alinipromise hakuwahi tuma. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nikaachana na yeye because sometimes unaweza fuata mtu and then they become a god in your life. But whatever God has for you, it will always come. Even akitumia watu kama distractors, ufikiria there is where your hope is, God will always find a way to come through for you. Unaweza angalia pia Psalms 139 verse 10. Psalms 139 verse 10. The Bible says, "Even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast." Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza pitia through something ama you go through an experience in your life yenye you don't have any courage to share with anyone. Kuna wengine tu anaweza pitia kitu na act, they just act like nothing ever happened, but ukimwangalia vizuri, the person is not happy, the person ako tu, hallelujah. But you can still turn unto your God. Yeye anajua. Unaweza ogopa kuambia rafiki yako, unaweza ogopa kuambia jirani yako, but you can still tell your God.
Ya kwamba God, wengine tunasemanga I'm tired, I don't think I can continue with this. Bwana Yesu asifiwe. Because you feel this is so much. Ama tuseme wewe you come from somewhere and then all your people are telling you ni we are counting on you. Bwana Yesu asifiwe. And then ukiendelea na life hivyo, unaona venye una struggle kusoma, umejaribu kusoma, umesoma this thing, yenye imekuja ni another one. Then message inakuja tu, we are counting on you. So unakaa tu uko worried, unaona ni kama things are not adding up. I've tried my best na mambo imekataa, haijipi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. You can still turn unto the Lord. He will hold you. Bwana Yesu asifiwe. He will cry with you. Mi nilikuwa nafikiria maybe ukitaka kuambia Mungu unaenda umpigie makelele. There's a day nilienda prayer room, Bishop anajua tulikutana, akiniambia niende Bible study. So venye nilifika prayer room, instead ya kuomba, mi nikaanza tu kuzunguka juu hakukuwa na mtu, nilifunga hivi zote. Nikaanza tu kuzunguka juu hakuna mtu, natembea nafika hii kona, nakuja nafika hii kona, naenda hivi nikirotate na sisemi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikakaa hapo hivyo, but in the silence God can speak to you. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ile consistency seeking unto him, he can make whatever you have come true in your life. We need to trust in God's care. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In that process, in that life you have, because he exists, our work is to trust upon his care. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Proverbs 3, 5 to 6. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he will make your path straight. You can also read the project for us, First Peter chapter 5, verse 7. The word says, cast all your anxiety on him because he cares for you. Hallelujah. Wengi wetu tunaweza kataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini there is a point in your life, ukikaanga tu peke yako hivi, kuna kitu tu ukikaa tu, it strikes fear in your life. Bwana Yesu asifiwe. Whether you plan for it ama you never plan for it, unaonanga ukikaa tu hivi, there's always something that will strike fear in you. Bwana Yesu asifiwe. Venye tumeambiwa labda unamaliza nini shule, you want a job, na wengine wetu venye nimesema, people are telling you we are counting on you. Bwana Yesu asifiwe. And then you are approaching the end. Venye tumeambiwa some are praying for connections, ya kwamba Mungu awasaidie. Sasa wewe unaenda kumaliza, as you try to analyze yourself, hakuna ile part ya connection. So unachukua picha ya home ina run kwa mind yako penye uko na bado una connection, kumaanisha ukimaliza hivi you are carrying your things back to your home. Bwana Yesu asifiwe. Uende huko. And then sasa wewe umejiambia, ama labda you are in the midst of your brethren, wanakuambia nikimaliza hivi, this is what I'm going to do, nishatafuta nyumba, nishatafuta hiki, so my work is just to move in and start. But for you umekaa na wao hivyo, you are trying to cheer up. Wewe pia unawaambia ni kuzuri manzee, ni kuzuri, like tunajua Mungu yupo, he's going to do it all for us, tunajua hawezi fail. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaanza kumwambia basi ukipata mabeshte zako Waambie pia mimi ni best yako nini, tutafutie connection sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. But then ukienda ukikaa peke yako, unaanza kufikiria, will this really work? Anxiety iko tu within you. All you are thinking about now, what next? Bwana Yesu asifiwe. Juu unapatanga watu wengine, mtu alimaliza degree but unampata ako na motorbike. Bwana Yesu asifiwe. Anaendesha tu kama boda because things did not work well. So it is in the human nature tufikirie hivyo, but neno inasema ya kwamba when you trust in the Lord, when you put all your cares and anxieties unto Him, He will always allay them. Atakupatia that strength to continue moving, strength to stand, strength to keep moving, because life is a process. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza kaa hivi and many of us only care about the outcome. Bwana Yesu asifiwe. We are not concerned about the steps in the process, but kuna steps hukuja kwa life yako zinakuchonga kabisa. Labda ungehandle hivi life, but because umejipata huko kwa such a situation, inakuchonga in such a way that should you reach a life you wanted, wengine watakuwa good managers, you know how to manage yourself, you know how to manage your affairs, when maybe you could have just dwelt carelessly. Bwana Yesu asifiwe. God cares for you no matter the journey. Mwenye utafika siku moja tu ufanikiwe, that is your journey. Mwenye utafika mwezi moja, mwenye utafika mwaka mmoja, mwenye utafika miaka kadhaa, still that is your journey. So you continue trusting the process, and I know that everything concerning our life will be sorted. Philippians 1:6. Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ. You can also project Joshua 1:9. The scripture says, "Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go." Bwana Yesu asifiwe. Naona ni kama watu wanakaa emotional kidogo. Hakuna mtu atakuwa na life mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Our lives are good. Bwana Yesu asifiwe. Your future is bright. Hallelujah. And your God has it all figured out. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza angalia mtu anaongea, then uache kusikiza kitu anasema, uanze kumwangalia mwenye anasema. Bwana Yesu asifiwe. But just to encourage us ya kwamba we need confidence. Bwana Yesu asifiwe. Maybe ulilelewa in a place yenye hamuongeangi ama hujaipewa a chance to talk. You don't know how to express yourself. People can just override you, then you cannot respond. Bwana Yesu asifiwe. You find yourself with an opportunity, but because you don't trust yourself so much, you don't trust the capability you have, and that chance goes to someone else because you think you are not enough, and you think I cannot do this. But Biblia inatuambia kwamba the Lord commands us to be strong and of good courage. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kuna terrible situations will happen sometimes, but only those who are strong can overcome. Bwana Yesu asifiwe. You can guard yourself, you can stand for yourself. Labda ulikuwa umezaliwa in a situation fulani, tunaambiwanga that that is not your end. A man or a lady, you can just make out whatever you want to be. And with that, God can help you. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza toka somewhere, but you can be someone different. Hadi watu waanze kushangaa, ni huyu kweli? But because you allowed God to be with you, you took up the courage, you took up the confidence, because confidence in approaching matters, God involved, and everything just goes well. Tukimalizia malizia, Matthew 6:33. The Bible says, "But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well." Bwana Yesu asifiwe. Unapatanga watu wengi to make God closer to you always becomes a challenge. Juu maybe tuliambiwa some of us things our parents are praying for us, and because they are praying for us, I don't need to pray. Ama my parents have money, and because they have money, I don't have any issue. There's a sister alikuwa ananiambia jana, there's this speaker, ni preacher of the word, alikuwa ako na pesa mingi, amekuwa na pesa mingi, then he usually spoils the kids. Tangu wakuwe watoto, wamekuwa watu wakubwa, anawapatia tu pesa, pesa. The people are graduates but they cannot work because the dad provides everything. Bwana Yesu asifiwe. So yeye ni kuamka tu, everything is there. He can give them whatever they want. So on a certain day, unajua yeye pia ana work, ana earn hiyo pesa. Akakuwa stroke, akapigwa na stroke. Bwana Yesu asifiwe, mwili mzima. So the dad cannot work, amelala tu hapo, he cannot move. But because children walikuwa wamesema our dad has everything, he can always bring us money. That's why hawana that consistency, they cannot look out for themselves. Juu wanajua tu baba yao atawapatia. So imefika the dad amepigwa na stroke, he cannot provide anything. Sasa yeye amelala tu hapo, then watoto wako tu, they don't know how to express themselves to the public. Hawajui venye wanaweza enda kwa ofisi wajipresent, because wali believe that is everything and he will give them whatever they want. So unapata kuna regret, the dad regrets because yeye alikuwa anaona tu whatever he wants ama whatever the children want anawapatia. Bwana Yesu asifiwe. But for us, yes, mnaweza kuwa na whatever you think the world provides best. You are in the best comfort, you are given everything, na labda hauna. Bwana Yesu asifiwe. You still need God with that. Kama amewatrust mko na pesa, you still need God with that. Akufunze that discipline kumanage. And for you who do not have, still we are with God. Bwana Yesu asifiwe. So that by the time unapata hiyo kitu you are so much yearning for, inakuwa better. Then unapata for the boy child, Bwana Yesu asifiwe, maybe so much is expected from you. Unapata mimi na Angela maybe tuko age mates. Bwana Yesu asifiwe. Then the world is demanding so much for the boy child. Unapata I'm expected to have money. Bwana Yesu asifiwe. At this age, tuseme for instance, I want to date a lady. Bwana Yesu asifiwe. I'm expected to have money. I'm expected to be fully mature. Bwana Yesu asifiwe. I'm expected to handle everything. And yet, kwa hii period yenye tuko nayo, maybe hata unafikiria sana kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Maybe uko na opportunity mingi kuniliko. But for me, because I'm in this age group, unapata sasa your colleagues wanasema if someone is not 5 years ahead of me, I cannot be with such a person. Bwana Yesu asifiwe. And then wewe unajaribu kupiga mahesabu, you are trying to figure out life together. But for you unaona ni kama it is always expected for a gent to have this and this and this. If I don't have that, then I'm not enough. Bwana Yesu asifiwe. You start judging yourself. You start unaona ni kama you'll never be enough for anyone. That's why unapata watu wako na frustrations. Najua because ni boy child, haezi lia, haezi ambia mtu, anakufa nayo tu. But still with that, you need to encourage yourself. There is a God of heaven. He cares for us all. Kila mtu ako na path yake. Your path is hiyo tu yenye unafuata will always come unto you. Unaweza ona ni kama Kuna hapa same same Matthew 10 verse 29. Biblia inasema, "Are not two sparrows sold for a copper coin? And not one of them falls to the ground apart from your Father's will. But the very hairs of your head are all numbered." Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu ndogo ndogo zenye unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ndogo ndogo zenye unaona kwa life yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama uone things are not adding up. But in the house of the Father, everything is always sorted out for you. Yeye anaweza hesabu nywele za nini kichwa chako. So each and every effort yenye uko nayo, God can still make it count and you can still emerge victorious. Tukimalizia na Job 42 verse 2. The Bible says, "I know that you can do all things. No plan of yours can be thwarted." Bwana Yesu asifiwe. Tuprojectia na Psalms 31 verse 15. The Bible says, verse 15. The Bible says, "My times are in your hands. Deliver me from my enemies and from those who pursue me." Bwana Yesu asifiwe. Everything concerning your life, you as an individual, your neighbor, your family. Job ametuambia kwamba the plans of God can never be thwarted. Bwana Yesu asifiwe. So whatever plan the Lord has for you, you as an individual, you as a believer, you as a savior of that family, yenye unaambiwa we are counting on you. Hata kwa wewe mwenye maybe a way is already there for you. Still the Lord tells us that everything that concerns you can never go to fail. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaweza kuwa umetarajia njia yenye iko straight hivi, utafika mahali labda kukuwe na sharp corners, kuna zingine ni sharp corners, kuna zingine si sharp corners, but still Job is telling us that the plans of God can never be thwarted. Bwana Yesu asifiwe. So keep it in your mind, keep it in your heart that the Lord cares for you. God exists. Bwana Yesu asifiwe. Juu sometimes unaweza kaa church, the moment umechagua kuja church unaanza kuona ni kama things sasa ukiingia church hivi ndo time yenye things are not adding up. Bwana Yesu asifiwe. Unapata believers wengine wanasema, "I can still not go to church, but I still have God." Bwana Yesu asifiwe. But I can tell you, the moment unaanza kutoka church, hivyo ndo unaachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Nerito alihubiri akasema ya kwamba when you are away with the Lord, his spirit flees away from you. The spirit within you starts dying slowly and your soul becomes corrupted. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nilikuwa ni encourage tu ya kwamba the Lord exists. He exists. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anawezesha tu sun ikitoka hivi iende hivi, light ikuwe mchana, usiku kuwe nini, giza ikuwe usiku. Same same in our life. There's a moment, there will be a morning where everything we need, even you don't need to shout, unachukua tu. Sometimes life inaweza ama situation inaweza kuwa hard, but still the Lord exists. And the initial plan he has for you is all figured out. Bwana Yesu asifiwe. All we need is trust unto him, trust upon the process, and I know that he's all knowing, he's all there for us. Na Ukikuja church, tunaambiwa kwamba you stand therefore in the liberty through which Christ has set you free and not to be entangled again in the yoke of bondage. So when you're in the church, wewe kuwa tu free. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes act stupid, udance, ufanye vitu zote, frustration zote tunakuja tunaacha hapa. Ukitoka you emerge as a new person. Then you handle life as it comes. Na naamini ya kwamba Mungu atakuwa anatutenda mema. So I would wish us to be on our feet. Labda siku preach venye ulitarajia, but I felt we needed that just in your heart, for you to have that conviction that the Lord exists, the Lord loves you, the Lord cares for you. No matter the process of life, no matter the situations, the Lord is always there for you. Unaweza kuwa in light, mwingine akuwa in darkness, but all of us belongs to the Lord. And whenever we look up to Him, whenever we count unto Him, He will never ever fail you. So I just want you to take some few minutes